Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutumitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na mamake Kajala Masanja. Wawili hao walikuwa live Instagram, walikuwa wanajaribu kuongea. Mama alikuwa anaongea na mtoto wake, wako mbali, lakini mmoja aliingia live, baadaye akawa amemlink mwingine, wakawa live wote wawili kwa pamoja. Mama akawa anajaribu kumsii mtoto wake, anajaribu kumpa ushauri, unajua kwa sababu wanadai kwamba mtoto akiharibika mara nyingi lawama zinaanza kwa mzazi. Tunakumbuka hata kipindi kile cha nyuma Paula aliposhindwa shule, Paula alikuwa anaonekana na ana twerk. Watu wanasema kwamba anayemfundisha ni mama yake, lawama zikaenda kwa mama, hata kama mama husiki. Sometimes unajua mtu akishakuwa anakuwa na tabia zake mwenyewe, anajijenga tabia zake mwenyewe, anaanza kujipika yeye mwenyewe. Kwa hiyo la japokuwa lawama zitakuja direct kwa mzazi, oh, Paula analelewa vibaya na mama yake, vitu kama hivyo. Hata Majani pia aliweza kusema mama yake ndo anampa kiburi huyu binti. Sasa leo kidogo mama yake amejaribu anajaribu kumkumbusha baadhi ya vitu kwamba mwanangu bana, unatakiwa ufocus kwenye vitu hivi. Tunafahamu na biashara zako, na inabidi ufocus kwenye biashara zako na uachane na mambo ya kiutu uzima. Sasa Paula anauliza hivyo vitu vya kiutu uzima ndio vipi mama? Umeona? Lakini mama anajua anapomaanisha hivyo inabidi ujitafakari mara mbili kabla hujamuuliza vitu vizima ni vipi. Maana yake achane na mambo ya wanaume, mambo ya kuna vitu vya ajabu ajabu, yani vitu unajua kama mimi sijafikia kufanya haya mambo. Labda hata kuna tabia unavifanya labda ni mbaya, labda unaenda kulewa sana, achana nayo kwanza, hebu focus kwenye biashara zako, mambo mengine utakuta huko mbele ya safari. Sasa hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo kuweza hiyo ni fupi ambayo Kajala akijaribu kumkumbushia mwanae.
Kakwambia uwe bize na biashara, achana na mambo ya kiutu uzima.
Mambo ya kitu zima yapi?
Kwani umeambiwa hujui kuitika huku? Ukiitwa Paula inabidi useme abe.
Natakiwa ni naam.
Abe.
Mimi
Abe. Abe.
live.
Kwani umeambiwa hujui kuitika? Watu wengi wamekwambia hujui.
Kama hivyo kuangalia, unaona hapo pia anamwambia kwamba mpaka watu wanakuambia hujui kuitika, unaitwa Paula alafu unaitika tu ovyo ovyo. Yeye kwamba baada ya kuitika abe unaitika si naam. Kama mwanaume unajua, kwa mamake anamwambia kwamba jitahidi basi kubadilika na ufocus kwenye vitu ambavyo ni positive zaidi. Mama lazima kidogo ujitahidi kumjenga mwanao. Mama jitahidi kumtengeneza awe mtu ambaye unamtaka wewe, sio ajitengeneze yeye kwamba nimeshafikia hatua mimi naweza nikarani maisha yangu mwenyewe. Paula si of course ni mkubwa, miaka 20, ni mtu mzima. Kwa hiyo anaweza kufanya kitu chake chochote. Watu wanasema mtoto hakui kwa mama. Kwa hiyo hapa mama yake ameamua kuendelea kumkumbusha kwa sababu asifuna biashara, basi focus kwenye biashara zako. Achana na mambo ya kikubwa, mambo ya huenda ni wanaume, huenda ni vitu vingine ambavyo sisi hatuvijui, ila Kajala yeye anaviona, inabidi amkumbushie mwanae. Sasa kuna page moja hapo inaweza kuchukua hiyo videos ya hiyo live na kuja kusema kwamba Kajala anamuonya mwanae Paula kuwa awe busy na kwamba Kajala anamuonya mwanae Paula kuwa awe busy na biashara na kuachana na mambo ya kiutu uzima. Kwamba awe busy na biashara na achane na mambo ya kiutu uzima. Mambo gani hayo? Yeye ndo anafahamu Kajala na Paula. Japokuwa Paula amejiulizisha kwamba mambo gani hayo jamani, sasa mama tena. Huenda mambo ya wanaume, unakuta unabadilisha wanaume. Huenda mama yako kipindi ana umri wako wa miaka 20 alikuwa amestiki na mwanaume mmoja, alikuwa tu labda na Majani peke yake ambao ni baba yako mzazi. Na baadaye wamekuja kuachana ndo akaanza kutafuta, tukaona mali ipo kwa kina alikuwa kwa nani, kwa Clark. Baadaye pale akaonekana mtu mwingine akaja kwa HARMONIZE, wakaachana HARMONIZE tena wamerudiana HARMONIZE. Kwa vitu kama vile bana. Kwa hiyo mama anajaribu kumkumbushia mwanae kuwa bize na biashara na sio mambo ya kiutu uzima, achane nayo kabisa. Naona hapa comment za watu pia zimekuwepo nyingi, wanajaribu kumkosoa Paula. Inaonekana kama vile sasa kama Paula hana heshima kwa mama yake, yani anaulizwa kitu afu anacheka cheka, afu na mama yake pia anacheka. Inaonekana kabisa hawa lao moja tu wameamua kuingia live kuweza kutuaminisha sisi walimwengu kwamba huwa anapewa ushauri na mama mzazi. Huyu hapa ni fikra zake hizo. Anasema kwamba Paula anaambiwa na mama yake, lakini Paula anacheka cheka tu kimasiara, yani kama vile hayuko serious. Kwa hiyo hapa anaamini kwamba lao ni moja. Kwa hiyo Kajala kuja Insta na kuanza kusema kwamba uwe focus kwenye biashara, achana mambo ya kikubwa, ni kujitoa tu kutuaminisha sisi kwamba huwa anampa ushauri binti yake, lakini hafanyi hivyo. Huyu anasema kwamba wonderful woman, nampenda sana Kajala na mtoto wake.
Nasema he, kwani ile connection hawajaiona? Basi kama mama na mtoto wanacheza na akili za watu, yani lao moja, hakuna kitu hapo, yani wote lao ni moja tu. Ndio hivyo Watanzania kuaminisha ni kazi sana. Okay, kimya. Watasema kikitokea kitu watasema oh, amshauri mtoto wake, mtoto wake anafanya tabia mbaya, mtoto wake anafanya hiki na kile. Lakini ambao wamejitahidi tena kumjaribu anamsimu mwanae, lakini bado inaonekana issue ni ile ile. Issue inaonekana ni moja. Umeona? Issue inaonekana ni ile ile. Wanasema kwani kuna tatizo jamani, naye asifanye biashara za kiutu uzima? Mama ye, mwache mtoto wako naye afanye biashara ya kiutu uzima apate pesa nyingi. Kwamba afanye biashara, achana na mambo ya kiutu uzima. Kwa hiyo hapa anasema kwamba kwani kuna shida gani akifanya biashara ya kiutu uzima? Na wanawake she au na share mabwana. Wanasema kwamba umeripoti kama taarifa ya habari, tumependa sana. Huyo anasema kwamba wanajuana hawa watu hawa, wanajifanya kuzima data na wanatupagawisha sisi. Sisi tushashtukia kitambo sana mchezo wao, hakuna jipya hapo. Yote tunayajua mnayoyafanya. Wanasema kwamba Ila Paula ni mzuri jamani. Paula ni mzuri sana. Sema nini kanajikuta jamani. Lakini wote wamesha toka na Konde Boy, you call me bana Platinum. Wasema kwamba du, haya bana, mambo ndo haya haya, lakini sisi hatuna la kubisha. Mnapendana mpendane, mkipendana kama mnampendana, msipopendana kama mpendani tu. Sisi ni kazi kazi, ngumi mpeleso mpeleso. Mambo ya mandonga haya, mambo ya mandongolile. Wanasema kwamba kwani Kajala anaishi wapi na mwanae anaishi wapi? Kajala yupo kwa HARMONIZE. Paula sijui anaishi wapi. Huenda Paula anaishi kwenye nyumba ya Kajala aliyokuwa anaishi mwanzoni. Kwa hiyo ametoka akaenda kwa HARMONIZE, akamwacha, akakaa akaendelea kukaa kwenye ile nyumba, au ana mchumba wake anaishi naye. Yote yanawezekana kwa sababu umri unaruhusu na masomo ashagaacha, asomi tena. Kwa hiyo naamini kabisa anaweza kawa anaishi sehemu yake na yeye ana maisha yake mengine kama kawaida. Wanasema kwamba du, haya bana, mambo ni mengi sana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Nasema naipenda sana hii familia mimi jamani, basi tu. Nasema kwamba du, hii ni yetu sote, mwanamke mzuri. Shida nini kwani? Mwanamke mzuri shida nini kwani? Wanasema kwamba Jux sasa hivi anashinda hapo dukani Kajala, kama hujui mambo ya kikubwa ndo hayo, kwamba Jux siku hizi anashinda dukani. Na skendo iliyopo ni kwamba siku hizi binti huyu anatoka na Jux, ndio wanavyodai hivyo, japokuwa hakuna uhakika 100%, ila za chini chini za ndani. Unajua siku zote wambea wana huwa wakosei kitu. Leo akiongea hivi ujue kuna uchunguzi fulani ambao kaufanya ka confirm kwamba hiki kitu kiko hivi na ni sahihi. You never know, unaweza kuwa ni kweli au sio kweli. Sijui una maoni gani? Mimi sio mwongeaji sana hapa. Weka comment yako hapo chini, mimi nitapita nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ciao.